Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu, niwakaribishe tena katika elimu yetu, katika darasa yetu hii na kujieni hapa Naam8 Online TV. Na leo inabidi tuendelee na somo letu la herufi, na leo tupo katika herufi jim. Nitaelezea kwa ufupi ufupi tu kidogo kulingana na muda. Na herufi ya jim, siri ambayo inapatikana katika herufi hii ya jim. Herufi hii nitaelezea tu yale mambo ambayo unaweza ukayafanya yatakayoweza kufanikishiwa au yatakayoweza kutimia kwa kupitia hii herufi ya jim. Kitu cha kwanza, herufi hii ina uwezo wa kukufumbulia nani mwizi katika wanaotuhumiwa. Labda katika kikundi pameibiwa, pametokezea kesi, mnataka kujua nani kahusika, basi herufi hii ya jimu inaweza ikakupa bandulieni jambo lenu. Lakini pia herufi hii ya jimu unaweza ukaitumia kwa kukidhi haja zako. Labda unataka kukopa au unataka kufanikiwa jambo lako, unataka kuomba kazi ufanikiwe, unataka kitu ili kukidhi zile haja zako. Haja ni yale makusudio yako au yale matamanio yako. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hii pia ikaweza kukusaidia. Lakini pia herufi hii kwa wale wakulima, labda unataka mimea yako istawi sana, izae matunda mengi, neema ya chakula kiwe kingi, basi unaweza ukaitumia herufi hii na ikaweza kukufanikishia hayo niliyoyaeleza. Na tukianza katika upande wa kujua mwizi au mhusika ambaye anashutumiwa au anahisiwa akafanya jambo fulani, unafanyaje? Utachukua herufi hii, ukishaichukua utaandika katika kiganja chako, katikati ya kiganja cha mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto utaandika herufi ya jim katikati. Alafu baada ya hapo utachukua utawaita wale wanaotuhumiwa, labda pahala pamepotea kitu, alafu palikuwa pana fulani na fulani. Kwa hiyo utawaita wale, alafu utawaamuru wafumbe macho. Hichi kiganja unakiweka juu ya kichwa cha wale watu unaowahisi ambacho kina herufi hii. Utawaamuru wafumbe macho, na wakishafumba macho utasema kwa ukweli wa herufi hii, kama huyu fulani bin fulani ndo amehusika na hichi kitu, basi hataweza kufumbua jicho lake. Unazungumza hivyo, baadaye utawaamuru afungue, basi hakika ya aliyehusika, aliyechukua, aliyeiba hataweza kufungua macho yake. Na kwa mfano labda hayupo mtu huyo, unafanyaje? Unalitaja jina lake tu. Hata kama kwa mfano kuna mtu mwingine amekaa, labda anasema isikuwa fulani kanichukulia, basi yule mtu utampa lile jina, ikiwa fulani kachukua, basi hakika macho yake hayataweza kufumbuka, na yule bwana aliyekuwepo hayatafumbuka macho yake. Ina maana utakuwa tayari umeshajua nani anahusika na swala hilo. Lakini katika upande wa kukidhi haja zako, utachukua herufi hii utaandika katika ala dhafaruka, katika kucha, vidole vyote vitano vya mkono wa kulia utaandika kwenye kucha humu jim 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 jim. Baadaye utafukiza kwa ubani na uvumba. Kumbe nataka nikienda kwa fulani anipe pesa yoyote ninayotaka, asiniambie, maana yake nikizie haja zangu. Kwa hiyo utaandika, utafusha, halafu utakwenda kwenye haja yako, na biidhnillah mambo yako yatakwenda vizuri. Na katika upande wa kilimo au baraka katika miti au kilimo, utaichukua herufi hii utaiandika katika jani la huo mti unaotaka uzae matunda kwa wingi. Ukishaandika jani hilo, utasema, utamwomba Mwenyezi Mungu, kwa ukweli wa herufi hii nataka mimea yangu hii istawi sana na izae matunda mengi ya kutosheleza. Basi kwa hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa baraka zake na kwa baraka za herufi hii na siri iliyokuwepo ndani yake, hakika ya mimea yako itastawi sana na watu wote wataona ajabu. Naam, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mtakuwa hamjanielewa, kuna pahala labda mimi binadamu nimekosea, basi inshallah mtawasiliana, mtanipigia simu. Lakini kwa wanaohitaji vitabu vinapatikana vya elimu zetu. Na msisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwaherini.